Watu wa Manerumango, peoples, peoples, hakuna kulala mpaka kieleweke, sawa sawa. Sasa ndugu zangu, mimi nitazungumza kidogo. Mimi naitwa Heche, nilikuwa mbunge wa jimbo la Tarime vijijini, nimekaa na Jafo bungeni, sawa sawa. Nchi hii ilipata uhuru mwaka 61, na wakati wa mapambano ya kudai uhuru, Mwalimu Nyerere aliwaambia Watanzania, tunataka kuwaondoa wakoloni weupe kwa sababu wakoloni weupe wameshindwa kuwaondolea Watanzania ujinga, wameshindwa kuwaondolea Watanzania maradhi, na wameshindwa kuwaondolea Watanzania umaskini. Mwaka 61. Leo tunajiangalia baada ya miaka 62 ya uhuru wetu, katika nchi ambayo Mwenyezi Mungu ameijalia rasilimali za kila aina. Mimi natokea Tarime, ni dhahabu kila sehemu. Wazungu wako pale wanachukua madhahabu usiku na mchana, wanaondoka nayo. Ukija huku ukanda wa pwani, bahari, kuna gesi hapa Mtwara na Lindi jirani hapa, mnakumbuka wakati watu wanaondolewa pale Mtwara, kuna futi za ujazo za trilioni 400, karibia 54 ya gesi, futi za ujazo trilioni 54. Nchi hii ni nchi ambayo ina madini yanaitwa Tanzanite, hayapatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Nchi hii ina almasi, ukienda pale Mwadui. Ukubwa wa nchi yetu, ukubwa ardhi tulionayo ni kilomita za mraba 945,000. Ukichukua Kenya, ukichukua Rwanda, ukichukua Burundi, ukichukua Uganda, ukaziunganisha pamoja, bado haziifikii Tanzania. Sisi tuko kilomita za mraba 945,000. Hizo nchi ukiziunganisha zote ni kilomita za mraba 890,000. Tumezaliwa, tuna watu wazuri wanazungumza lugha ya aina moja. Lakini tunajitathmini ndugu zangu watu wa Kisarawe, leo miaka 61 baada ya uhuru wa nchi yetu, katikati ya utajiri mkubwa, watu wengi wanaenda kitandani bila kula kwa sababu ya umaskini. Uongo kweli? Miaka 61 baada ya uhuru, kiongozi wa serikali anakuja hapa kukuambia eti kuchimba tundu la choo shuleni ni maendeleo. Walitaka mjisaidie wapi kama tundu la choo haliwezi kuchimba? Anakuja kabisa kiongozi, tunaenda kumpokea kiongozi, maendeleo, makofi, nini, tundu la choo. Miaka 61 ya uhuru wa nchi yetu tunapewa, na bwana huyu anasema anadai sijui alifanya kazi shuleni hajalipwa. Anadai 51,000. Tunajitathmini leo eti Watanzania wakina mama wanapewa neti kwa hisani ya watu wa Marekani. Uongo kweli? Niliwahi kumsikia rais wa Brazili Lula da Silva anasema Mungu ni Mbrazili, haiwezekani Mungu ametupendelea kwa kiasi hiki. Lakini ukiangalia vizuri, inawezekana Mungu ni Mtanzania kwa upendeleo tulio nao. Leo tunazungumza hapa, nilikuwa nazungumza na huyu bwana, sera ya afya ya nchi yetu inasema kila kijiji kiwe na zahanati. Kila kijiji. Mna vijiji vingapi watu wa Kisarawe? Vijiji 65 wameniambia huyu bwana. Kwa hiyo mnatakiwa kuwa na zahanati 65. Sera ya afya inasema kila kata iwe na kituo cha afya. Nikizungumza kituo cha afya, ina maana kwenye kituo cha afya mama akienda kujifungua ikashindikana, aweze kufanyiwa upasuaji na mtoto atolewe na mama awe salama. Una uwezo wa kulaza, una uwezo wa kutoa vipimo, una uwezo wa kumpa mtu matibabu makubwa, yakishindikana ndio apelekwe kwenye hospitali ya wilaya. Lakini nimeuliza, mna kata 17, Ina vituo vya afya vinne tu miaka 61 baada ya uhuru. Kwa hiyo tukiwaacha CCM madarakani, inahitaji tena miaka 60 mingine, wao wamejenga vingine vinne. Baada ya miaka 60 tena vingine vinne. Kwa hiyo Kisarawe kata 17 itachukua CCM miaka 180 kukamilisha vituo vya afya. Leo mke wako akipata mimba, kijana wa Kisarawe, na wewe unapata mimba ya kichwa, mawazo, miezi 9. Unakuwa unawaza sijui atajifungua salama, sijui atakufa. Hivi mimi nikienda hospitali wakaniambia mimba imeshindikana nahitaji 500,000, itakuwaje? Mawazo miezi 9 na wewe. Uongo kweli? Alafu mnakaa hapa watu wanawaambia kidumu Chama cha Mapinduzi. Wengine wanakuambia CCM juu juu zaidi. Sasa mimi nawauliza, huko juu CCM inatafuta nini? Matatizo ya wananchi yako chini hapa. Hapa ndio kuna matatizo hapa. Hapa chini hakuna barabara. Hapa chini watu wa Kisarawe hakuna maji. Uongo kweli? Hapa jirani yenu hapa nilikuwa namuuliza Baraka, kipimo cha maji ya ardhini kwa mkoa wa Pwani, kuna sehemu inaitwa Mpigi, si ndio? Maji yaliyoko Mpiji chini ya ardhi, kwa sababu maji duniani hapa Mungu ameyaweka sehemu ngapi? Mbili. Kuna maji ya surface water, haya yanayotembea juu ya ardhi, na kuna maji mengine Mwenyezi Mungu aliyeweka chini yanaitwa underground water. Haya maji yaliyoko chini ni mengi equally kama maji yaliyoko juu, tena mengi zaidi. Huko chini kuna mikondo ya maji kama mito inatembea. Maji yaliyoko Mpiji hapa, Mpiji, wewe unazungumza Rufiji, mimi nazungumza Mpiji, ni maji ambayo wingi wake ni robo tatu ya maji ya Ziwa Victoria. Kwa wale tunaotoka Mwanza tunajua Ziwa Victoria linaunganisha nchi ya Uganda, Kenya na Tanzania. Ni maji mengi kweli kweli. Tunazungumza hapa leo Kisarawe, mbunge wenu amehudumu kwenye wizara ya TAMISEMI, mimi nikiwa bungeni miaka 5. Miaka 5, nasema uongo ukweli? Hamna maji ya kunywa hapa. Uongo kweli? Au ndugu zangu tumekuja kumsingizia? Haya tunayosema kweli uongo, mzee wangu? Mna maji nyia? Mnasema kidumu Chama